Siku ya leo kuna vitu vitatu ambavyo nimeona nikushirikishe, na vitu hivi ni muhimu sana kwako kuweza kupiga hatua kubwa na kuelekea mafanikio makubwa. Kitu cha kwanza ni kwamba unahitaji kuwa mpole, lakini pia unahitaji kuwa mtulivu katika kazi zako unazofanya, katika mahusiano na watu ambao unakuwa unakutana nao kila siku. Unahitaji kuwa mpole na unahitaji kuwa mtulivu. Usiwe mtu wa kujivuna. Usiwe mtu wa kusema mafanikio yako kwa kila mtu, kila sehemu na kila mara. Usiwe mtu wa kujiona kwamba wewe ni mtu wa viwango vingine, hapana. Unahitaji kuwa mtulivu, lakini pia unahitaji kuwa mpole. Kuna baadhi ya vitu unahitaji tu kuviacha vipite, si kwa sababu huvioni, si kwa sababu labda hakuna namna ya kuvirekebisha, hapana. Isipokuwa tu umeamua kuwa mpole na umeamua kuwa mtulivu. Kitu cha pili na muhimu sana ambacho ninapenda nikushirikishe ni kwamba unahitaji kuwa na kiu kubwa sana ya mafanikio. Na hapa ni kwamba utahitaji kuchagua lengo moja, utahitaji kuwa na kitu kimoja ambacho yani kwamba lazima hiki nikifanyie kazi na lazima hiki niweze kutoboa, lazima niweze kufikia mbali kwenye hiki kitu. Usishughulike na vitu vingi sana, kwa sababu yani ukigusa huku, ukagusa huku, ukagusa huku, mwisho wa siku sasa utajikuta kwamba hauwezi kufanikisha vitu vyako kwa umakini sana. Lakini ukichagua vitu vichache na hivyo vitu vichache ukaweka nguvu zako zote pale, ukawa na kiu kubwa ya mafanikio muda wote, unasema ni lazima hapa nifanikiwe, ni kweli lazima utaweza kufika huko ambapo wewe utakuwa unataka. Kwa hiyo kuwa na kiu kubwa sana ya kufanikiwa, na usikubali hii kiu yako izimike kizembe kizembe, hapana. Kuwa na kiu kubwa sana ya kufanikiwa na ipiganie, ipiganie, ipiganie muda wote. Kitu cha tatu na cha mwisho ni kwamba unahitaji kuhakikisha kwamba wewe unakuwa mtu anayefanya kazi kwa bidii kuliko watu wengine wote sehemu unapokaa. Wakati watu wengine wanafuatilia tamthilia, wakati watu wengine wanachat, wakati watu wengine wapo Facebook, wako WhatsApp, wako sijui katika mitandao gani, fanya kazi. Jitume, weka kazi. Siku zote hamna kitu kinalipa sana kama kufanya kazi, na tena kufanya kazi kwa bidii. Hii mitandao ya kijamii, hizi sijui Facebook, kuangalia sijui tamthilia wapi, sijui kufuatilia vitu gani, kujadili sijui mpira sijui wa nchi gani sijui na watu gani, vitakupa raha ya muda mfupi, vitakufanya yani tuseme utajisikia vizuri kwa muda mfupi, lakini havitakupa matokeo makubwa ya muda mrefu. Kama kweli unahitaji matokeo makubwa, matokeo ya kudumu na matokeo ya muda mrefu, basi utahitaji kuachana na raha za muda mfupi ili uwekeze katika kupata matokeo makubwa ya muda mrefu. Ndiyo maana nasema kwamba unahitaji kuwa mtu anayechapa kazi kwa bidii kuliko mtu mwingine yeyote ambaye wewe mwenyewe unamfahamu. Na upenda sana usemi wa Grant Cardone anayesema kwamba kama wewe katika eneo au katika watu ambao wamekuzunguka, marafiki zako wa karibu, wewe ndiye mtu ambaye ni bora zaidi, wewe ndiye mchapakazi bora zaidi kuliko wengine wote, basi unapaswa kufahamu kwamba hilo eneo halikufai. Halikufai kwa sababu kama wewe utakuwa mtu wa kuchapa kazi kila wakati, kama wewe utakuwa mtu wa kwenda viwango vya ziada kila wakati, maana yake huwezi ukakubali kukaa au kuzungukwa na watu wa kawaida, watu ambao Wao wanaona kazi labda sijui kama kitu gani, hawataki kuchapa kazi, watu ambao hawataki kujituma. Muda wote utatafuta na wewe uweze kuzungukwa na watu ambao wanajituma, watu ambao wanachapa kazi, watu ambao wanaenda hatua za ziada. Ndiyo maana Grant Cardone anasema kwamba kama wewe ni mtu bora zaidi katika eneo unalokaa, basi hilo eneo halikufai. Na wewe ni wazi kwamba hilo eneo litakuwa halikufai, kwa sababu muda wote kama utakuwa na kiu ya kupata mafanikio makubwa na kama utakuwa mtu wa kuchapa kazi kwa viwango vya juu, muda wote utahitaji kuzungukwa na watu wengine ambao na wao wanafanya kazi kwa viwango vikubwa sana. Hayo ndiyo mambo matatu makubwa ambayo nimeona nikushirikishe kwa wakati huu. Naitwa GodiusRweyongeza. Hakikisha umetembelea blog ya Songa Mbele kupitia link ambayo nimeweka hapo kwenye description. Lakini pia kikubwa zaidi, hakikisha kwamba umesubscribe kwenye hii channel na washirikishe watu wengine juu ya masomo haya ili na wao waweze kunufaika. Nikushukuru sana kwa wakati wako na nikutakie kila la heri.